Meschack Elia huyu ni kijana wa Kikongo kabisa ambaye amezaliwa Kinshasa huko DRC akiwa na umri wa miaka 27. 27 tu, bado ni kijana ambaye kwa sasa hivi klabu anayochezea ni Young Boys ya huko Switzerland. Unaweza ukasema huyu bwana alikaa na magoli yote ya Kongo nje mara baada ya leo Tanzania kuwavaa DRC kwenye mechi ya marudiano mara baada ya mechi ya kwanza Tanzania kufungwa kwa goli moja. Leo tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa timu ya Taifa Stars imeendelea na kawaida yake ya kupata matokeo mabaya kwenye uwanja wa nyumbani mara baada ya kufungwa goli 2-0, goli ambazo zote zimefungwa na Meschack Elia ambaye mapema tu aliingia dakika ya 50 na hivi aliingia, lakini mara baada ya kuingia akafanya vitu muhimu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa upande wa timu ya Kongo mara baada ya kufunga magoli mawili yote. Goli moja amefunga ni goli ambalo hata mabeki pia kipa wa Tanzania alikuwa haamini kama anaweza kapiga ule mpira, kwa sababu ni mpira ambao aliunganisha ukadunda, lakini ukaenda kudundia tena golini. Lakini goli la pili pia ni goli ambalo hamna pia mtu ambaye alikuwa anaamini kwa the way ambavyo mabeki wa Tanzania walikuwa wamejipanga na yeye mwenyewe position aliyopigia ule mpira kwamba angeweza kufunga, hakuna ambaye angeamini, lakini ndo hivyo amefunga na ametuacha Watanzania tukiwa na manunguniko makubwa sana, kwa sababu hii ndo mechi ambayo Taifa Stars ilikuwa inatakiwa ishinde ili kujihakikishia nafasi ya kuweza kwenda Morocco kwa ajili ya mashindano ya Africa Nations kwa maana ya AFCON. Lakini sasa hivi imekuwa ni ngumu sana, ni kama tumejiweka rehani kama tunaweza tukashiriki haya mashindano kutokana na kwamba mechi tulizobakiza sasa hivi ni mechi mbili, mechi ya marudiano na Guinea ambayo itafanyika kwenye uwanja wa Mkapa, lakini pia na Ethiopia ambayo tunaenda ugenini Ethiopia. Sasa ukiangalia hizi mechi zote mbili ni za mikakati. Guinea ambaye mpaka sasa hivi anashika nafasi ya tatu, ana pointi 3, lakini pia ameshinda mechi moja ambayo alicheza na Ethiopia. So akienda kwenye marudiano na Ethiopia, perhaps mechi yao itachezwa siku ya kesho ambapo tutajua je, Ethiopia anaweza kamkazia Guinea. Akishinda Guinea manake anakuja nafasi ya pili ambapo atakuwa na pointi 6. Sasa Guinea atakuwa amebakisha mechi na Kongo. Atakuwa amebakisha mechi na Kongo afu na sisi. Sasa ukipiga mahesabu hapo, mahesabu yanakuwa ni makali sana na ni magumu kwamba kumfunga Guinea akija hapa Tanzania ndio unaweza ukamfunga upate pointi 3 ambapo wewe zitakupa pointi 7 sasa. Lakini je, Guinea akienda kucheza na Ethiopia na mechi ya Kongo ambayo anaenda kuicheza anaweza kapoteza pointi? Ndo kitu ambacho kipo hapo. So bado yani nafasi ni ngumu sana ambayo Watanzania tumejiweka kwa sasa hivi. Kwa mechi ambayo tutakiwa tushinde ilikuwa ni ya leo, na mechi ilianza vizuri tu. Vijana wa Kitanzania Taifa Stars walianza kucheza mechi vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakavurugika. Na pia unaweza kumlaumu kocha Hemedi Morocco kwamba kuna namna ambavyo kama anachelewa sana kufanya sabu, yaani kama wachezaji walikuwa wamechoka sana. Sasa ukiruhusu hicho ukiangalia Kongo walikuwa wao wanafanya sabu kila mara baada ya dakika tano, wanafanya sabu ili kuendelea kuongeza nguvu, lakini pia sabu zao zilikuwa zinaonekana kabisa ni za mikakati. Ukiangalia walikuwa wanafanya sabu za forward, lakini sisi tukawa tunafanya sabu za ulinzi mara baada ya kumtoa Mwamnyeto, kumuingiza Mwamnyeto na kumtoa Lusajo Mwaikenda. Sasa uwezo ukawa unatafuta matokeo afu bado unaendelea kulinda, ndio yawezekana alikuwa na mahesabu yake, lakini tulikuwa tunachelewa sana. Clement Mzize alikuwa ameshachoka, amekimbia sana sana, lakini bado alikuwa hajatolewa. Kibu Dennis alikuwa amekimbia sana, naye alikuwa anaonekana hamna anachokifanya zaidi zaidi, alikuwa anafanya tu vitu ambavyo vilionyesha kabisa amechoka, lakini kocha haonekani kufanya sabu na wachezaji wengi nje. Kidogo mara baada ya kuingia Mwalimu kidogo kuonyesha kama kuna uhai. Sasa je, kama tungekuwa tumeingiza Wachezaji tofauti tofauti wengi ambao wana energy nzuri, basi tungeweza hata kucompete kuweza kupata hata hiyo alama moja, na hiyo alama moja pia tumeikosa, tumefungwa. Sasa so ni nafasi finyu sana, lakini tuendelee kuiombea timu yetu ya taifa ili tuweze kushiriki hayo mashindano.